Kwa kazi zote pia sitimizi sharia, nijapofanya bidii, nikilia na kudhii, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa, sina cha mkononi, naja msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini, na kwenda kaburini, nipapo mbinguni, na kukona enzini, roho yangu na iwe
Bwana nijapo tena nikiri haya makosa ndiwe wa sina cha naja niritu ni niri Bwana nioshe nikungu hapa chini na kwenda tena nipa na roho na iwe rahani.
rahani mwako wewe.
Karibu Karani Magogwa kwa kuomba.
Basi na tuombe. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Mungu wetu na Baba yetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, Mungu uliyetuumba ukatuweka duniani, lakini ukakusudia katika dunia hii tutende yaliyo mema na tukubali sauti yako na maagizo yako. Lakini baada ya mwanadamu wa kwanza kuasi na kuacha maagizo yako, kifo kiliingia. Na kwa njia hiyo ya kifo ndiyo inayotufanya turudi kwako. Mama huyu alifika hapa duniani na ameishi duniani, amepiga vita vilivyo vyema katika maisha yake, ametunza imani yake na mwenendo wake, lakini kazi amemaliza, na wewe Mungu umeona umpumzishe. Hakuna fanyaye kazi akimaliza kaendelea kuwa shamba, anarudi nyumbani. Na sisi umesema kupitia kinywa cha Paulo kwamba uwenyeji wetu uko mbinguni, na hivyo palipo na uwenyeji wetu ndipo palipo nyumbani kwetu. Huyu mama amekwenda nyumbani kuungana na wengine waliotangulia, lakini na sisi kwa tumaini thabiti tukijua ya kwamba kila mwenye pumzi yuko nyuma yake. Tunaomba faraja yako katika familia hii ya akina Bujiji, familia nzima ukawafariji, lakini zaidi ukawatazamishe kwamba zamu ya mama imekwisha. Kila mmoja aangalie maisha yake na zamu yake aweze kuimaliza salama. Tunaomba udutie nguvu hata tunapopeleka mwili kanisani kwa ajili ya kuanza ibada ya kumshindikiza mama huyu. Tunaomba uongoze kila kazi na kila huduma, kila jambo tutakalolifanya likatoke kwako, likapate baraka kutoka kwako na kibali, lakini likalete faraja kwa familia. Tunaomba neema yako idutangulie, ili kila tutakalolifanya tulifanye katika jina lako. Tunaomba tena katika imani na tukiamini ya kwamba hata yale ambayo hatukufikia kuyaomba utayatimiza sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa kuwa nilipata majibu kwamba kuaga ni kanisani, si sawa mzee Bujiji? Kwa hiyo tutatoa mwili na gari bila shaka iliandaliwa kwa ajili ya
Hasa ibada ya kuaga mwili wa mama yetu, tunahitaji neema na utukufu wako uonekane. Uanze nasi Bwana, ufilize pamoja na sisi, useme na neno lako takatifu, na atakayesema neno lako takatifu kamfunike, lakini pia sisi tutakayeongoza ibada, lakini pia ujidhihirishe hata kwa nyimbo zitakazoimbwa. Hayo yote tukuletee sifa na utukufu wewe. Uanze nasi, ufilize nasi mpaka tutakapomaliza, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Huo na uzima yeye, na baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, lakini katika mwili wangu nitamuona Mungu, nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Hatukuja na kitu duniani, tena ni dhahiri ya kuwa hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ameondoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha maji haya. Lakini pia ibada hii ni ibada ya ushirika mtakatifu, na ibada hii nitaiongoza kutumia kitabu cha sala ukurasa ule wa 60. Kristo turehemu. Bwana uturehemu. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumuungamie Mungu dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizokuwa na kikomo. Hapa tupige magoti. Wenye nafasi ya kupiga magoti tuweze kupiga magoti, sio nafasi ya kupiga magoti waweza kukaa. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti nayo magoti napiga pale Bwana nisamehe. Bwana Yesu, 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 naomba unisikie, unisikie unapodhuru wengine na mimi uniti. Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, akuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Niombe tusimame kwa ajili ya kusema utukufu kwa watu waliowaridhia, twakusifu, twakuhimidi, twakuabudu, twakutukuza, twakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu, Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Mwana pekee, Yesu Kristo, Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Uichukuaye dhambi ya ulimwengu, ukubali kuomba kwetu. Uketie mkono wa kuume wa Mungu Baba, uturehemu. Kwa kuwa ndiwe peke yako mtakatifu, ndiwe peke yako Bwana, ndiwe peke yako uliye juu, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Bwana akae nanyi Hali tumesimama, tutasoma sala ya siku zao waliofariki dunia katika Bwana.
pia na roho yako.
Na kwako zakaa katika furaha na kustarehe roho za waaminifu, wakiisha kutolewa katika mzigo wa mwili huu. Tunakushukuru kwa sababu umependa kutoa roho ya ndugu yetu katika taabu za dunia hii ya dhambi. Nasi tunaomba upende kwa hisani yako kutimiza upesi hesabu ya wateule wako na kutimiza ufalme wako wa milele, ili sisi pamoja nao wote waliofariki katika imani ya kweli ya jina lako takatifu tupate utimilifu wetu, raha yetu mwilini na rohoni, katika utukufu wako usio na mwisho, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi niombe hapa tukae. Karibu kwaya wenyeji, kwaya ya Mark kwa wimbo tunapoendelea na ibada.
Huchanua kama maua. Maisha haya maisha huchanua kama maua.
Mungu anafanya kila jambo kwa kusudi lake. Mungu anafanya kila jambo kwa majira yake. Mungu anafanya kila jambo kwa kusudi lake. Mungu anafanya kila jambo kwa majira yake. Kuna wakati wa kupata, tena kuna wakati wa kukosa. Kuna wakati wa kucheka, tena kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kupata, tena kuna wakati wa kukosa. Kuna wakati wa kucheka, tena kuna wakati wa kulia.
Maana yeye ndiye apangaye majira kwa kusudi lake, na wakati wa kila jambo kwa mpango wake, na wakati wa kila jambo kwa kusudi lake. Maisha haya maisha
Maisha ya mwanadamu
huchanua kama maua.
na kisha unyauka.
Maisha haya maisha
Maisha ya mwanadamu
huchanua kama maua.
na kisha unyauka.
Mwenzetu tuliyempenda miongoni mwetu ametoweka.
Kifo umemchukua, kifo umemchukua.
Mwenzetu tuliyempenda miongoni mwetu ametoweka.
Kifo umemchukua, kifo umemchukua.
Jambo hili ni gumu kulikubali, ee Bwana. Jambo hili ni gumu
Nasema, ndugu zangu, nisemayo ni haya, ya kuwa nyama na damu haziwezi kurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutokuharibika. Angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, ewe mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asante kwa ajili ya somo la waraka. Nasikia katika ibada hii kuna kwaya ya KCC. Basi kama wapo, karibuni kwa wimbo, na baada ya wimbo huo basi tutaenda kwenye Injili. KCC wapo?
Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, lazima nafsi ionje mauti. Ndugu yetu mpendwa wetu tuliyempenda sana, Mungu amemchukua ili ampumzishe. Katika safari yetu ya kwenda mbinguni, lazima nafsi ionje mauti. Ndugu yetu mpendwa wetu tuliyempenda sana, Mungu amemchukua ili ampumzishe.
Mstari wa 19.
Atukuzwe Bwana.
Yohana Mtakatifu sura ya 11, tuanze na mstari wa 19. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu akamwambia, yeye aniaminie mimi, ajapokuwa amekufa, atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, umesadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru sana kwa wakati huu tunapotafakari siku ya leo. Martha Bujiji ameondoka, lakini kazi zake zimebaki. Uwe pamoja nasi, tufundishe ni kitu gani tunachohitaji kukifanya kwako, ili hatimaye tufanye sawa sawa na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi tukae. Poleni sana kwa haya yote yaliyofika, lakini sasa ni mapenzi ya Mungu. Napenda nichukue nafasi hii kuwapa pole familia ya Bujiji na kanisa kwa ujumla. Nilikuwa nikiulizia sana kuhusu huyu mama aliyeondoka, maisha yake, jinsi alivyofanya kazi hapa kanisani na jinsi sisi anavyoweza kuwa msaada kwetu na kutufundisha. Haya ni machache ambayo nimeweza kuyakusanya yanayodhihirisha maisha yake ya hapa duniani. Yeye Martha Bujiji alikuwa muombaji sana. Kama nimesema uongo basi wewe useme hapana, lakini watu wengi wanasema kwamba huyu alikuwa muombaji sana. Mtu mmoja juzi alikuwa ananiambia, I think jana alikuwa ananiambia kwamba hata kipindi kile alipokuwa anaumwa alikuwa anawaita wana fellowship, anawaita wachungaji, njoo mniombee, nimemisi sana kufika kanisani. Kwa hiyo mtu mwenye maombi sifa zake ndio hizo, kazi yake kila wakati anahitaji aombe. Lakini tena ni mtu aliyependa kutoa hata sadaka za kumshukuru Mungu kwa kazi zake alizokuwa akizifanya. Na kwa watu wa hapa bila shaka mnaweza mkasema ndiyo, kwa kweli alikuwa akifanya hivyo, si ndio baba mkurugenzi? Lakini sasa huyu mtu alikuwa mwaminifu sana, mshauri mzuri, aliyependwa na watu wengi. Hakukosa katika vipindi vilivyokuwa vimealikwa hapa kanisani. Kweli si kweli? Yaani kila kipindi yeye yupo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Kwangu ni fundisho kubwa. Nataka niseme maneno ya wataalamu walioyasema. Nitasema ni Kizungu lakini nitaongea hata kwa Kiswahili. Alisema mmoja anaitwa Elizabeth, akasema to say goodbye is very hard but it's good. Kusema kwa heri au kumuaga mtu ni kitu kigumu sana, lakini sasa hata hivyo tukumbuke kwamba kufanya hivyo ni kitu kizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Si rahisi kukwambia kwamba hatutaonana tena, Lakini sasa tufanyeje? Lazima tuseme ili kipindi kinachofuata kionekane. Mwingine alisema, we never lose our loved ones, we accompany them. They don't disappear from our lives. We are mere in different rooms. Anasema kwamba kamwe kamwe hatupotezi wapendwa wetu hata siku moja, lakini kilichopo tunabadilishiwa au tunaishi katika vyumba tofauti. Mimi naishi katika chumba hiki na yeye ameenda katika chumba kingine. Kwa maana hiyo, kuna wakati, kuna siku tutakutana huko mbele kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kama vyumba ni kuishi na yeye ameenda kuishi, na mimi kuna siku nitaenda kuishi katika chumba hicho na tutaonana. Na kwa sababu sisi ni watu wa Mungu tuliokoka, bila shaka tutakutana huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila siku tunahuzunika, na sababu za huzuni ni nyingi nyingi sana. Lakini huyu mtaalamu alisema, anaitwa Sarah Dessen, anasema kwamba grieving does not make you imperfect, it makes you a human. Anasema kwamba huzuni zako tunazokuwa nazo hazionyeshi kwamba sisi ni watu wabaya tunapohuzunika, lakini inaonyesha kwamba sisi ni wanadamu wa kawaida. Mwanadamu yeyote aliyeko hapa duniani lazima tuwe na huzuni, na sababu ni za kweli kabisa. Kwa mfano, ukikosa mtu aliyekupa chakula, akiondoka, ameondoka, hutamwona tena, lazima uhuzunike. Alikuita ulipokuwa mtoto mdogo kwa majirani na watoto wake, anakupa maji yeye mwenyewe, anakushauri. Kwa kweli ni vigumu sana, ni vigumu sana mtu kama huyu, lazima uhuzunike kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini pamoja na huzuni hizo, lazima tukumbuke sisi kwamba wanadamu wetu unaishia hapa duniani. Siku moja tutakuwa watu wengine. Na ndiyo maana yule mwimbaji alisema kwamba pamoja na kutuchezea sisi watu waliookoka, tukiwa tuko hapa duniani, kuna siku tutaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yanaisha na yanaisha wakati mwingine na huzuni. Na kwa sababu nahuzunika wewe, ni lazima, kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini yaliyopo hapo mbele baada ya huzuni hizi, bila shaka ni mambo mazuri. Mtu mwingine alisema kwamba pamoja na kupata matatizo ya dunia hii, kuna kipindi tutacheka. Si rahisi kusikia kitu kama hiki cha kucheka, na siku hii tuna huzuni inayolingana hivi. Lakini nakwambia ukweli, Mungu hawezi akasema uongo hata siku moja. Kuna siku moja haya ya dunia yataisha. Mwili unaotusumbua, dhambi zinazotusumbua zitaisha, na sisi tutamuona Mungu, tutapumzika. Mstari wa 19 katika injili hii ambayo tumeisoma, Yesu yuko kazini, anafanya kazi zake. Watu wana huzuni, wanasubiri mtu wa kuwafariji, na Yesu ndipo anatokeza. Martha ambaye alikuwa ni muumini, bila shaka alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo, kwa sababu aliyokuwa anamueleza yote, alisema nafahamu kwamba huko kuna kufufuka. Alikuwa anamwambia, alimlaki Yesu akijua kwamba amekuja kutoa pole kama sisi tulivyokusanyika mazingira haya, na huku tukiwa pale kwa Bujiji kutoa pole kwa wale waliobaki. Sasa anamwambia jambo la muhimu, jambo kubwa sana. Anamwambia, ndugu yangu, ninajua wewe kwa uwezo wako ungekuwa hapa. Rafiki yangu, ndugu yangu, mtu wetu wa familia yetu, ungekuwepo asingekufa.
Lakini akawa na matumaini kwamba ni kweli amekufa, lakini unaweza ukasema neno lolote likatokea kwa huyu aliyefariki. Sisi yawezekana muujiza uliofanyika kipindi hicho cha Yesu Kristo akiwa anafanya kazi zake, leo yawezekana hatuhitaji muujiza wa aina hiyo. Lakini kwa sasa muujiza tunaohitaji kwa leo, labda kwetu sisi na rafiki yetu, mpendwa wetu, mama yetu ambaye ameondoka, yawezekana muujiza tunaohitaji ni kwamba alale salama. Bwana Yesu asifiwe. Alale salama maana yake apumzike salama. Amemtumikia Mungu, alikuwa shambani, amefanya kazi. Na kama tunavyofahamu kweli kwa sasa hivi wale wanaopanda mazao na nini na nini, kuna kipindi cha kupanda na kupalilia, lakini sasa kuna kipindi cha kuvuna. Sisi hiki kipindi chetu ni kipindi cha kuvuna, ndicho tunachokumbuka kwa mama yetu. Lakini sasa Martha mstari wa 22 anapandisha imani yake sana, anaonyesha kwamba hali ni ngumu, ingekuwa vinginevyo afadhali na yeye angeshukuru. Ukisoma ule mstari wa 22, Martha anaonyesha imani yake ikiwa juu sana. Anasema kwamba ninajua mambo ni magumu, kuna kipindi kwa kweli kufufuka kutakuwepo, lakini ebu angalia ufanye jambo lolote, na ili sisi watu walioko hapa tuweze kupata amani na tupone, au tuponyeshe mtu wetu. Kwetu sisi wanaofufuka au watakaofufuka, tunategemea nini tukiwa tuko hapa duniani na hakuna aliyekufa kati yetu hapa halafu akafufuka kama ni mwanadamu wa kawaida isipokuwa Yesu Kristo? Siku ya mwisho inapofika, ni kweli watu watafufuka, lakini yawezekana wewe usisubiri siku ya mwisho ukafa leo na kufufuka kwako vipi? Umejiandaa namna gani? Haya mambo matatu nataka niyazungumze. Yesu anamwambia huyu hajafa, atafufuka. Anaweka hili neno katika mambo yajayo. Lakini Martha anasema kwamba fanya chochote leo ili huyu mtu wetu aweze kuishi. Jamani, katika maisha tunayoyaishi kuna jambo ambalo linatutatiza, ni hili la kifo na kufufuka. Hata watu wa Korintho walikuwa wanajiuliza, hivi mtu akifa kweli kuna kufufuka au ya mambo yameishia hapa? Lakini kuna mambo yajayo, na sisi tuna umri mdogo sana au miaka kidogo tunayoishi hapa. Lazima, hakuna mtu ambaye tunamuona hapa ana miaka 500, 200, 150, wengi wanaishia 120. Wanasema kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke yeyote tunayemuona hapa duniani kifo chake kiko karibu, na wala ukiambiwa hivyo usishtuke sana, utakufa tu. Lakini utakufa namna gani? Kazi zako zitaendelea kuongea. Anasema kwamba kufa kupo na kifo kipo, na watu lazima wajumuike ndani ya kifo wafe, ila maisha yao ya hapo baadaye ndiyo hatari sana katika maisha yetu, kwa sababu kuna huyu mtaalamu aliyesema kwamba tunabadilishiwa vyumba vya kuishi. Huyu anaenda chumba, anaenda kulala sehemu nyingine, na tutegemee kwamba na sisi hapo tutafika. Lakini mambo aliyoyafanya hapa duniani lazima yabaki yakisema. Ndio maana tumeona kwenye historia zake za kuishi hapa kanisani alikuwa muombaji sana. Angekuwa ni mtu mwingine kabisa, tungeanza na kilio na kusaga meno kwamba ameenda wapi. Lakini hebu huzuni zetu zirudi ziwe furaha, kwa sababu alifanya kazi inayoonekana. Na mimi katika maisha yangu ningependezwa kuona kwamba wewe na mimi tukiondoka tuache kazi ziendelee kusema. Kufa, lakini umekufa namna gani?
Mtu mmoja aliulizwa, wewe mbona una miaka 99? Vipi ukifa si halali yako kweli? Akasema hapana, nahitaji kuishi ili niende kula hapa duniani. Na ni kweli, watu wote hapo ukimuuliza au ukimwambia kwamba bwana wewe unatakiwa kufikiria jambo la kufa, hakuna atakayekubali kwa sababu sio jambo zuri. Lakini kufa kuzuri ni kule kufa mtu ameokoka, ana imani kwamba baada ya hapa kuna urithi wa milele. Na huo urithi wa milele wala sio urithi mbaya wa huko kwa shetani, ni urithi wa kwenda mbinguni kuishi na Mungu. Kuishi na Mungu ni namna gani? Ni mambo ambayo uliyatengeneza hapa duniani ndiyo yatakayokupelekea kuishi na Mungu, wala si mengineyo. Utajiri ulionao ni mzuri, ukusaidie kumfikia Mungu vizuri, na wala usikusaidie kutoka hapa duniani ukiwa humpendezi Mungu. Huzuni tulizo nazo tuzigeuze iwe furaha kwa mtu wetu aliyetuondokea kwa siku hizi. Na kwa kweli naumiza, hatutamuona tena. Ni ngumu kusema kwa heri. Alafu wengine wanaongeza kwa heri ya kuonana kabisa. Hatutamuona tena. Hatutamuona tena, hatasema kwa sauti yake tena. Labda kwa sasa hivi watu wanatunza picha ni sawa, kuna video wanaweka sawa, lakini hayo ni sawa, siyo ya sasa. Huyu mtu ameshaondoka muda mrefu. Lakini hizi huzuni kwani hizi zigeuke ziwe furaha kwamba fulani amemaliza salama, amekuwa shujaa wa kupambana na dunia hii, amepambana na maisha haya yawe ya kimwili na kiroho, na bila shaka ameshinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Ameshinda vita, maana yake katika yale aliyopaswa kufanya aliyafanya kweli kweli. Ushindi wake umo ndani ya kazi alizozifanya. Ni sawasawa na wewe ufanye kazi halafu ushindwe humu njiani. Sasa ndiyo hapo hatutakuja tuseme kwamba wewe umemaliza kazi salama. Hapana, ulishindwa umo na kweli ukamaliza vibaya. Lakini huyu ushuhuda wake unasema kwamba amemaliza vizuri sana. Tunaposema kanisani kwamba jamani, toweni fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu, wala hatumaanishi kitu kingine. Ni ujenzi wa kanisa la sasa unaoandaa kanisa la kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa la kesho tunaliona hapo mbinguni. Tunajenga mambo ya hapa duniani yanayoashiria mambo yajayo. Tunaposema uwe mtakatifu hapa duniani, maana yake unajiandaa kuwa mtakatifu hapa ili uweze kuishi kwenye utakatifu huo kwa mambo yajayo. Kwa sababu baada ya hapa duniani hakuna mambo mengine unayoweza kuyafanya ili umkaribishe Yesu Kristo tena. Watu wengi watajaribu kuombea miili sana, lakini tunamsogezea Mungu mwili ule uliotukuka alioukubali mtu akiwa angali mzima. Ndiyo maana Martha anakuja anamwambia Yesu kwamba unaweza ukafanya chochote, na kweli alifanya. Lakini yawezekana muujiza wa siku ile sio muujiza wa siku ya leo tunaohitaji. Na kwa nini Yesu anafanya hivi? Anafanya hivyo kwa makusudi ya kufundisha watu wa kipindi hicho, na leo anatufundisha kuishi maisha matakatifu ili baadaye tuweze kurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi tunazozifanya hapa ni maandalizi tu. Mtu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani lazima aishi siku chache. Maana yake ni nini? Kuzaliwa na mwanamke ni kuzaliwa na mwanadamu, kwamba kuna kuzaliwa kwingine. Sasa mtu aliyezaliwa kiroho, aliyezaliwa na Yesu Kristo ataishi miaka mingi. Kama wewe unapendezwa na kuzaliwa na mwanamke hapa na usifanye kama Mungu anavyokuagiza, basi utaenda na hiyo na mambo machache ya hapa duniani. Lakini kama unategemea kuishi miaka mingi hapa duniani, Wewe unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe na Mungu, lazima uzaliwe na Yesu, maji, Roho Mtakatifu ahusike, halafu uweze kurithi uzima wa milele. Lakini waliozaliwa na hao wanadamu, aliyenyonyeshwa na mama kama nilivyonyonyeshwa mimi, lazima tuishi siku chache hapa duniani. Na kweli kwa kawaida hapa duniani ni patamu sana, kama hujui eneo jingine tamu. Eneo jingine tamu ni mbinguni. Watu wataishia hapa kanisani, tuseme kwamba eti anaishia hapa. Hapana, hapa tumekuja kumsindikiza, lakini ameenda sehemu nyingine. Kwa hiyo utafurahia mambo ya hapa duniani, ule mema ya nchi, ufurahie, ni kweli, bila kufikiria kwamba kuna maisha mengine. Hiyo ni hatari kwako. Somo langu ambalo nahitaji kwenda nalo, tukumbuke kazi alizozifanya mama Martha Bujiji. Alikuwa Mkristo mwaminifu. Zidisha uaminifu unapokuwa unamtumikia Mungu hapa kanisani. Alikuwa mtoaji sana wa sadaka, wala sio hivyo tu, na yeye mwenyewe alikuwa anajitoa kwa ajili ya kanisa. Vipindi vyote alihudhuria. Jamani, nisindikize nione kanisa, nifike pale kanisani. Hilo ni fundisho kwetu kama kanisa, watu wa sasa. Alikuwa ni mtu mshauri anayetoa ushauri, sio nyumbani kwake tu, hata hapa kanisani. Tutamumisi kweli, lakini kazi zake zitaendelea kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae jamani, usifikirie jambo la kufa kwamba ni baya tu, lakini tufikirie kwamba baada ya hapa kuna uzima mwingine. Mungu akutie nguvu. Na kweli familia ya Bujiji, kanisa linawatia nguvu sana. Muwe na imani, mpandishe kiwango cha imani. Huyu mama alikuwa mtu wa muhimu hata kwetu, kanisa zima, jamii zima. Lakini tuwe na imani kwamba siku moja kama Martha anavyoamini kwamba ni kweli najua kuna kufufuka hapo baadaye, sisi tuamini kwamba huyu mtu kusema bye bye ya kuonana au kwa heri ya kuonana ni ngumu tu, ni kweli, lakini tuwe na imani kwamba tutaonana naye siku moja, tutakaa kwenye kiti kimoja na Yesu Kristo akiwa yuko pale pale, atupongeze kwa yale tuliyoyapitia ya hapa duniani, aseme mwanangu, akiwemo na Martha yeye mwenyewe na sisi wenyewe kanisa zima tutakaa siku ile, aseme wanangu, mliteseka, nakumbuka magonjwa mliyoyapitia, nakumbuka changamoto za dunia za maisha mlioyapitia pale, nakumbuka yale yaliyowasibu siku ile, nakumbuka kwamba mlipambana mkamaliza mwendo salama, na jina la Bwana siku hiyo litaendelea kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atutie nguvu. Mungu aendelee kutia nguvu familia hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya neno. Sikiliza, wenye matumaini tunajua amelala. Sema amina. Kama una matumaini hata usipoitika ni sawa. Lakini kama una matumaini lazima tuitike. Basi tushukuru kwa neno, barikiwe sana. Tuombe kwaya ya wenyeji pia waimbe Maki kwa wimbo kwa ajili ya kuleta sadaka. Karibu kwaya ya Maki kwa wimbo tunapoleta sadaka. Upande huu naomba mlete sadaka mje moja kwa moja upande huu. Kule nyuma mwanze safari kule nyuma. Wazee wa kanisa mtusaidie upande huu wajaja, upande huu. Upande wa mkono wangu wa kulia.
Asante, tushangilie kwa wimbo huo. Yani kutoka kwako na kwako tunakurudishia. Pende kuzipokea sadaka hizi, kazibariki na kuzitakasa, kabariki watoto wako wote walionyoosha mikono kukutolea, na sadaka hizi zikawe ukumbusho kwa ajili ya ibada ya kumsindikiza ndugu yetu Martha. Zikafanye kazi yako hapa na pengine pote unapopenda injili yako ifike, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Karibu Baba Kanoni kwa ibada sehemu ya pili. Mungu apenda watu, Mungu ni pendo,
Alipenda.
Sieni furaha yangu, Mungu ni pendo, alipenda.
Tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu za kuumba kwako na kwa ajili ya vipawa vyako vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo, ambaye baada ya kufufuka kwake alipaa na kuketi kuumeni kwako, na kama majira haya akawamwagia wana wako wateule Roho Mtakatifu kama alivyoahidi, ili kuwafundisha na kuwaongoza katika kweli yote, akitupa ujasiri wa kuihubiri Injili kwa mataifa yote. E Baba, twakusifu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye anatufahamisha ya kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu. Kwa hiyo sisi nasi pamoja na malaika na manabii na mitume na mashahidi pia na jeshi lote la mbinguni twakutukuza na kukusifu daima, sote tukisema:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Utukufu na wewe Bwana uliye juu, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana palipo juu.
Niombe tukae ili tuendelee, na walio na nafasi ya kupiga magoti wapige magoti. Kwa kawaida wote tungepiga magoti, lakini kwa sababu ni ibada tumesongamana kupata pa kukaa kaa. Utukufu na wewe e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima wa milele. Utusikie Baba wa rehema, tunakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake. Yeye usiku aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha kukushukuru na kukutukuza kaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu tolewao kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya, imwagikao kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia.
Utukufu na wewe Bwana.
Kwa hiyo e Baba, kwa mkate huu na kikombe hiki tunafanya hivi kwa ukumbusho aliotuagiza mwana wako Yesu Kristo. Tunaitangaza mauti yake iliyo dhabihu timilifu aliyotoa msalabani kwa ajili yetu mara moja, na kuadhimisha ukombozi aliyotupatia. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambako anatuombea daima, nasi tutatazamia kurudi kwake kwa utukufu. Nawe utukubali katika yeye, twakusihi tujazwe Roho wako Mtakatifu, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka pembe zote za dunia. Kwa yeye na ndani yake iwe kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu, baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyotuagiza akatufundisha, nasi tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, uturehemu.
Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako.
Mkate tumegao ni ushirika wa mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Bwana mwenye rehema, hatustahili kuikaribia hii meza yako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila rehema zako kuna za ajabu. Hatustahili sisi kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana Yesu usiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kuinywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu.
Amina.
Ndugu zangu, na tukaribie kwa imani tule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyoutoa na kuinywa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tukumbuke ya kuwa alitufia sisi, tumpokee mioyoni mwetu kwa imani na shukrani.
Mwili wa Yesu Kristo ukulinde hata uzima wa milele.
Damu ya Yesu Kristo iwalinde mwili na roho hata uzima wa milele.
Basi niombe tutoe utaratibu wa kushiriki.
Nafsi yangu muhimidi Bwana, akusamehe maovu yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, aushibisha mema uzee wako. Muhimidini Bwana enyi matendo yake yote mahali pote pamiliki yake. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, twakushukuru kwa kuwa umetulisha mwili wa mwana wako Yesu Kristo na damu yake. Katika yeye twakutolea nafsi zetu, roho zetu na miili yetu. Ututume kwa nguvu za Roho Mtakatifu tukaishi kwa kufanya kazi kwa sifa na utukufu wako. Kwa ibada hii naomba tupokee baraka. Amani ya Mungu ipitayo ufahamu zote, walindeni mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwe nanyi, ikae nanyi sasa na hata milele. Niombe tukae.
Nashukuru mmekuja kutufariji.
Sawa.
Mungu awabariki.
Basi nadhani hakuna watasoma historia ya marehemu, na wakimaliza tutatoa nafasi kwa wenye salamu mbalimbali, salamu za rambirambi kutoka mahali mbalimbali. Kwa hiyo kama wapo ni vyema. Mzee Mbona upo? Kama wapo wamuone Mzee Mbona wampe majina, halafu tutakuwa tunasoma kwa utaratibu. Tunataka utaratibu uende vizuri. Kama kuna wenye salamu za rambirambi wamuone Mzee Mbona, halafu atatuletea karatasi na ndipo tutasoma mmoja baada ya mwingine kabla ya watu wote kuaga. Jamani, si nimeeleweka hapo? Basi niombe yule anayesoma historia ya marehemu.
Historia fupi ya marehemu Martha Ndimkamwa Bujiji. Marehemu alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili 1933 katika kijiji cha Mkatanga. Marehemu Bi Martha Bujiji alibatizwa tarehe 15 mwezi wa 7 1951 katika kanisa la Anglikani Matiazo. Elimu yake, marehemu Martha Bujiji alisoma elimu ya watu wazima katika kanisa la Anglikani Msagara. Ndoa. Marehemu Bi Martha Bujiji alifunga ndoa yake tarehe 12 mwezi wa 6 1952 na Bwana Petro Bunani Bujiji katika kanisa la Anglican Matiazo. Katika enzi za uhai wake alijishughulisha na kilimo na biashara. Amefundisha jamii katika masuala hayo. Pia alimpenda sana Mungu, kwani alitumia muda mwingi katika mambo ya kikanisa kama kuwatembelea wagonjwa, kufanya ibada na kufanya maombi. Ugonjwa. Marehemu Bi Martha Bujiji alianza kuugua mwaka 2022 akisumbuliwa na ugonjwa wa kiharusi na kupanuka moyo. Marehemu alizidiwa tarehe 11 mwezi wa 11 2023, akapelekwa zahanati ya Upendo na baadaye kupata rufaa tarehe 14 mwezi wa 11 2023, akahamishiwa hospitali ya halmashauri ya mji kwa matibabu zaidi. Marehemu aligundulika kuwa ana tatizo la kupanuka moyo na figo kushindwa kufanya kazi. Tarehe 20 mwezi wa 11 2023 saa 11 na dakika 10 jioni marehemu aliaga dunia. Marehemu alibahatika kuzaa watoto 7.
6 wa kiume na mmoja wa kike. Watatu walishatangulia mbele ya haki na watoto wanne bado wako hai. Hivyo marehemu ameacha watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Marehemu ameacha wajukuu 21 na vitukuu 38. Shukrani. Familia inapenda kuwashukuru madaktari wa dispensari ya Upendo, hospitali ya mji Kasulu, wachungaji, wanajumuiya, kanisa, viongozi wa serikali za mitaa, majirani kwa ujumla kwa huduma zao pindi marehemu akiwa hai. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ifuatayo ni orodha ya waweka mashada na mishumaa. Wa kwanza kabisa ni watoto wa marehemu na wenza wao. Wa pili ni ndugu wa tumbo wa marehemu wa kutoka Mwayaya, Karo toka Tanga, kutoka Kagunga Ziwani. Watatu ni mabi wadogo wa marehemu, Mama Steven, Mama Moshi na Mama Timotheo. Wafuatao ni watoto wa Mama Steve mwakilishi, Mama Moshi mwakilishi na Mama Timotheo. Wajukuu wa marehemu wawakilishi, wa kwanza ni Judith Jonathan, Mboni Ezra, Eza, Tyson Stanislaus, Samueli Mkonamo, Rose Moshi, Bartolomeo Sadok, Hawa Steven. Shemeji wa marehemu, binamu zake na marehemu, mjomba wa marehemu, majirani wa marehemu kwa Kasulu mji ni Mr. Swedi Butoke na kutoka Manyovu ni Mama Roda. Chambu wa marehemu Bibi Jobu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani wa kata Murusi, mwenyekiti wa mtaa wa upande kanisani, mtaa wa Misheni, mwakilishi wa madaktari ni Dr. Hinyuye, mwakilishi wa wafanyabiashara ni Ntayandi, mwakilishi wa wachungaji, mwakilishi wa wazee wa kanisa Mr. Alfred Nkona na Pieta Kombe, mwakilishi wa fellowship, mwenyekiti wa fellowship, mwakilishi wa wajenzi wa nyumba ya kudumu hiyo iliyoandaliwa, mwakilishi wa Tanzania Red Cross, mwakilishi wa kaka zake na marehemu Visenti Ndimkanwa na Bwana Braga, mwakilishi wa marafiki wa marehemu Mama Lembo, wawakilishi wa wifi wa marehemu ni Christopher Mbengeye, Msaru Mishita, Emerson Dadi na mwakilishi wa Upendo Zahanati, na mishumaa inawekwa na wajukuu wa marehemu wote. Naomba kuwasilisha.
Asante.
Nishimwe. Waliojiorodhesha kutoa salamu za rambirambi ni vikundi viwili. Kwanza familia ya Elisha Rembo, karibu kwa salamu za rambirambi. Familia.
Siwe jamani, hii ni harusi ya Martha. Sawa. Mimi namshukuru Mungu wakati nimekuja Buha na nilipata bahati ya kupata mama ambaye alinielekeza kila kitu cha Kiha. Nami nasikia kumshukuru Mungu kuona kwamba leo amenitangulia na mimi namsindikiza. Haleluya. Kuna neno ambalo aliniambia baada ya kabla. Anasemaje mama, Sisi hapa tunakaa tu, sio kwetu, kwetu ni mbinguni. Kwa hiyo tufanyeje? Tutafute. Mama alitafuta na sasa ameitwa. Haleluya. Tuna kidogo ambacho tunaweza tukatoa. Tufurahi, mama amelala. Hakuna haja ya kupigia. Wajukuu mnasemaje? Asante.
Basi niwakaribishe wana fellowship na kikundi cha maombi. Karibuni.
Imani shimwe. Basi nimesimama mbele yenu na mbele za Mungu, kwanza kabisa kumshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mama yetu aliyetupenda. Hakuna ibada ambayo alikosa tukikusanyika humu kanisani. Kwa kama wana maombi, tunamshukuru Mungu kwa kuwa mama yetu amepumzika na sisi tunamsindikiza leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunacho kidogo hiki.
Basi niwakaribishe Red Cross Kigoma. Nimesoma sana.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani shimwe. Basi mimi labda nianze jina langu, mimi naitwa Blantai Mfumi ya Mgagala, asili ni Mkatanga, lakini nimesimama hapa kumwakilisha mwenyekiti na wa Red Cross Kigoma. Kwa hiyo naiwakilisha Red Cross Kigoma. Sisi kama Red Cross Kigoma tunatoa pole sana kwa wafiwa, poleni sana. Tanzania Red Cross Society Kigoma, miongoni mwa wafiwa tunaye anayeitwa Stanislaus Bujiji. Huyu ni mwenzetu sisi kama Red Cross. Yeye ni mwenyekiti wa tawi la Msagala, lakini pia ni kiongozi wa wilaya ya Buhigwe. Ndio maana sisi tukasema kwa kuwa amepata msiba ni lazima tuungane naye katika majonzi. Kwa maana hiyo ofisi imeweza kutoa rambirambi, imetoa kilo 20 za mchele, imetoa kilo 10 za maharage na imetoa mafuta ya kupikia lita 5. Hivi tumeshaviwakilisha pale nyumbani asubuhi hii wakati tunachukua mwili kuja huku. Haleluya. Lakini kwa ushikamano wa wanachama wa Red Cross kwa mkoa wamechangia vile vile rambirambi tofauti na ofisi. Baada ya kumjulisha kila mjumbe aliweza kuchanga kiasi fulani ambacho nacho ndio hiki nimekiwasilisha hapa, michango mbalimbali, na naomba nimkabidhi mwenyewe Stanislaus Bujiji kama yupo. Imani shimwe. Basi hizi ndio salamu zetu za Red Cross Kigoma. Poleni sana na Mungu awabariki.
Wazee Kigoma, karibu.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la Endeleza Wazee Kigoma EWAC, Bibi Clotrida Isidore Kokpima, nimekuja kutoa salamu za rambirambi kwa mwenzetu ambaye tunashiriki naye kazi, Dr. Jonathan Bujiji ambaye naye ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi wa shirika la EWAC. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa tunashirikiana na familia katika msiba huu mkubwa. Kwa hiyo tunatoa pole sana. Mkurugenzi nadhani alikuwepo hapa, lakini ana majukumu mengine, kwa hiyo amenituma nije nitoe salamu zake, lakini kwa niaba ya shirika zima la EWAC tunakupa pole sana, na naomba nikukabidhi bahasha ambayo ni kwa ajili ya rambirambi. Asante, pole sana.
Basi hayo ndio makundi yetu na Imani Shimwe.
Kwa mnasema kwa unyonge, sara kazi hapa, kazi tu. Mmeshasahau uvivu no, shetani no. Hapa kazi tu, dini mbalimbali, Upendo, haki na amani. Semeni upendo, haki na amani. Basi naomba kutangaza utaratibu kama nilivyoelekezwa jinsi inavyotakiwa. Kwanza ni wachungaji watapanda gari la Japanese. Kwa mwenyeji atakuwa wachungaji watapanda gari la Japanese. Halafu wanafamilia watapanda basi kubwa la Adventure, familia hao. Wengine magari yanatosha, mtapanda magari yaliyoko hapo yote, hakuna sababu ya kusema gari fulani, isipokuwa tu makundi hayo ndiyo tumeona tuwatangaze. Wengine tutapanda magari yapo, na wale wenye magari tunaomba basi unakuwepo karibu, watu wanakuja wanapanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sara kazi hapa, kazi tu, dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Asanteni sana. Ya kwanza ni ya wachungaji, ya pili ni ya mwili, alafu familia, ndipo nyingine zitafuata. Asanteni.
Rambirambi kimewekwa hapa. Kwa hiyo tuombe kwamba wakati wa kuja kuaga unakuja na rambirambi yako unaweka kwenye kitunga, unakuja unaaga mwili unaenda. Na sasa kwa sababu naona sanduku inafungukia upande huu, niombe mtapita hivi, mnatokea mlango huu, familia na wahudumu. Lakini wa baba wachache watarudi wakae kwa ajili ya kunyanyua mwili na kuingiza kwenye gari. Si tumeeleweka? Asante. Fundi mitambo, tafuta nyimbo kama 4 hivi za tenzi uziweke kwenye mfatano. Asante fundi mitambo, mambo yakiwa tayari tunakwambia na wewe uwe tayari. Haya, karibuni kwa kuaga.
Ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Yesu ndiye lango hili, hata sasa ni wazi kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini. Lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Asante, nadhani tumshukuru Mungu. Mungu wetu na Baba yetu, tunamshukuru kwa ajili ya kila huduma na kazi iliyofanyika. Na sasa ni muda wa kuondoka kwenda huko mararoni tunapompeleka mtumishi wako aliyetangulia. Tunaomba neema yako iendelee kumfunika, lakini faraja yako iendelee kuwa katikati ya familia. Tunaomba uwape matumaini ya kwamba kazi uliyomuitia amekamilisha, na sasa nakuja kuungana na watakatifu kukusifu huko mbinguni. Tuombe kazi iliyobaki mbele yetu iongozwe na wewe mwenyewe kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Tuombe mzee, hizo rambirambi ni za familia uwapatie. Asante.
Yangu wewe katika safari yangu tatimi katika safari yangu tatembea na wewe
Aliyefariki dunia ustarehe. Pende kulibariki kaburi hili, mweke malaika wako alilinde, mjalie huyu ndugu yetu Martha ambaye tunauzika mwili wake humu apate furaha ya milele kwako pamoja na watakatifu wako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Basi tunaomba
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Lete mkono. Lete mkono. Kabisa. Yaani unakuja mzima.
Kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu Martha aliyefariki, sisi twarudisha mwili wake ardhini. Wachungaji, chukueni udongo. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na majivu kwa majivu, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima kwa Bwana wetu Yesu Kristo, atakayobadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule awezaye kuvitiisha hata na vitu vyote chini yake. Basi niombe tuchukue udongo kwa ajili ya familia kuaga.
Damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni tena sadaka nategemea daima, yote yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa
Amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama, salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila mwaminie yeye ajapokufa ataishi, naye kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Twakusihi kwa unyenyekevu, e Baba, utufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima na haki, ili tukifariki dunia hii tustarehe katika yeye, kama tunavyotumaini ya kuwa huyu ndugu yetu Martha amestarehe, na katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho tuwe na kibali machoni pako. Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu.
Amen.
Basi tuombe wale wanaoshughulika na mashada waje hapa halafu waweke.
Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu. Kwa sababu Martha aliamini na akabatizwa, na wakati wa ubatizo wake akawekewa alama ya msalaba katika paji la uso wake. Nasi tunaweka msalaba huu juu ya kaburi lake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Watoto wa marehemu na wenzi wao, Dr. Bujiji